Nakumbuka mtu anayetaka mgombane, huwezi ukajua ajenda yake ya siri nini. Mwingine anakuwa anataka akudhalilishe, mwingine kuna kitu cha siri anataka afanye kwako. Kwa hiyo unapomwachia maneno yake, kelele zake, fikra zake, usijitetee kwake. Nakupa uhakika hilo ni pigo kuliko pigo lolote hapa duniani. Lakini kitu cha tatu ni usimchukie, mwombee baraka, mwombee mema, msamehe, usimbebe moyoni. Maandiko matakatifu yanasema ukisoma Mathayo 5:44 anakuambia mpende adui na kumwombea anayekuudhi. Hapa duniani watu wanaokuudhi ni wengi kuliko watu wasiokuudhi. Watu wanaokuumiza ni wengi kuliko watu wanaokufurahisha. Unachotakiwa wale watu wote waweke kwenye kapu moja la kuwaombea baraka, mafanikio na kustawi. Unapomwombea adui mema, baraka, mafanikio.